Kijana alikuwa amefungwa kamba, ni mwenda wazimu kabisa, kusha kazi. Sikia hili tukio. Mama kamwandikisha mwanawe huyo, na yeye mwenyewe alivyofika pale uwanjani kwenye ile dua, tumeweka mahema, watu wanaingia kwa kadi. Mama yule kaja yeye na vijana watatu wamemsaidia, akaomba kwamba naombeni vijana hawa wanisaidie kuingia ndani na huyu kijana wangu, kwa sababu hapo tunapotoka nyumbani hivi tunavyozungumza, baba yake ambaye ni mume wangu mimi, yani yeye, sije mkasema shehe na mume, hapana, mimi nanukuu maneno yake yule mama, manake amchelewe kuanza kutafsiri. Watu wanaweza ikarushwa YouTube wakachukua kipande hichi tu wakasema unaona mpaka mashehe wanaolewa, maana binadamu siku hizi hawana maana. Wallahi nakwambia dunia imeharibika hii. Sasa yule mama anasema mumewe yuko hospitali Bugando, ametoka kupigwa visu na yule mtoto, watu wamemkamata. Mie nikamwambia mama, sasa huyu mgonjwa huyu akili undani kwa nini? Nasema bana, yeye shehe, mimi nimekuja hapa kutaka msaada kwa sababu kama hospitali hakuna hospitali ambayo hatujaenda na anapimwa vipimo vyote, hana shida ya aina yoyote huyu kijana wangu. Inawezekana Mungu akajalia kheri katika dua hii. Sema haya, inshallah haina shida. Akaingia na wale vijana, dua ikaanza, kapigwa dua, dua ikapigwa sana, soma sana dua muda mrefu sana, anapiga kelele yule kijana. Ikafika muda wa kuchinja, pakachinjwa na yeye akapewa sehemu ya nyama akaondoka nayo, mama na mtoto wake. Akafika nyumbani akamtengenezea, akampa kala kwa kumlisha kwa nguvu. Siku ya pili yake asubuhi, yule mama anakuja na yule kijana, kijana akiwa ni mzima kabisa kabisa, anatembea mwenyewe, anakuja huku analia kwa Dr. Sulle. Dr. Sulle akamuuliza yule kijana, unaweza ukatuambia ni nini ilitokea? Kijana anasema hivi, kumbukumbu yangu ambayo mimi inanipa, nilikuwa Musoma nafanya biashara ya kushona, yani yeye ni fundi cherehani, anashona nguo alafu anaziuza zile nguo. Anasema siku moja alikuja mtu kaniletea kitambaa, akaniambia naomba hichi kitambaa changu nishoneshee koti ambayo hii suruali yangu na hichi kitambaa kitafanana, kitakuwa suti. Anasema nikampima mimi yule kijana, baada ya kumpima nikamshonea. Siku anakuja anachukua lile koti, ameondoka nalo nyumbani kwake, anarudi ananiambia ili koti limekosewa, limeharibiwa, sivyo ninavyotaka mimi. Kitambaa changu kingine hiki hapa chukua, na ili koti baki nalo, nishonee lingine. Anasema kwa kuwa vipimo ninavyo, wala sikumpima, nilichokifanya mimi nilichukua lile koti nikalitia katika mwili wangu ili kuangalia litaenda sawasawa na mwili wangu. Baada ya hapo nikasikia maumivu ya kichwa, sijui kitu gani kilichotokea tena, ndiyo mpaka leo najikuta nipo huku Mwanza na mimi nilikuwa Musoma, ndio nahadithiwa nilifungwa fungwa makamba na mialama, nimempiga baba yangu, niliambiwa na yuko Bugando kalazwa. Hayo yote yametokea, sina nilichokuwa ninakijua. Alhaji Dr. Sulle akamwambia, madhali ugonjwa umeondoka na nyama umetafuna, rajula dawa imefanyika, tarajia huyo aliyekuletea hilo koti na wewe ukalivaa na masaibu haya yakakukuta, tarajia muda wote kuanzia sasa utakwenda kupokea simu kutoka kwake au kwao ikieleza shida na mtihani aliyokuwa nao, na huyo ndugu zake lazima wakufate. Ikitokea umepigiwa simu, basi walete kwetu. Baada ya siku tano, yule kijana anampigia simu Alhaji Dr. Sulle, anaambia dokta, mimi hapa nimepigiwa simu na yule yule kijana na amenieleza maelezo ambayo ni mtihani, lakini baada ya kuzungumza naye nimezungumza na mkewe, nilichowaambia nimewaambia fanyeni safari, tokeni Musoma njooni Mwanza.
Hivyo wako njiani wanakuja. Dokta akasema basi tutawaona. Na kutoka Musoma kwenda Mwanza ni masaa 4 tu, wala sio mbali. Kama vile unatoka Dodoma kwenda Morogoro ni masaa 4. Masaa 4 matatu umo, wala sio mbali. Baada ya masaa kama matano sita, yule bwana anapiga simu, ugeni umefika. Wanafika kituoni, yule mtu ana hali mbaya, anatetemeka, anamuomba radhi yule kijana, lakini anaomba msaada wa kusaidiwa, na anasema kupona kwangu ni wewe. Niliyoyafanya, niliona kitu kinarudi kwangu, kinaniingia kwa nguvu ndani ya mwili wangu, na baada ya hapo hali yangu nayo hii, naomba unisaidie nipone. Kaja na mkewe. Dokta akawasikiliza, akamwambia mkewe, anaambia sawa, hicho kitu hicho tutakitoa ndani ya mwili wake, lakini kwa nini alimfanyia mwenzake hivyo? Alimfanyia hivyo mwenyewe anasema kwa sababu wao wote wana yeye anapata wateja wengi sana, na yeye ana rafiki yake pia ni fundi wa kushona, apate wateja, na alikubaliana na mwenzake kwamba yeye sasa ndio akafanya hivyo, na kama angeenda yule fundi mwenzie kidogo asingemuelewa, kwa kuwa huyu yeye sio fundi na hamjui wala hawajuani. Alivyoenda kwake na yeye akakubali, basi ndo wakamfanyia hivyo mwenzao. Dokta akaambia sawa, mrudisheni Musoma, tutakuja kumtibu huko huko Musoma. Wale watu wakarudi zao Musoma. Dokta akasema aache, watajua wenyewe na maisha yao. Kama atadinu tudanu. Ndio maana na Mtume anasema albirru la yabla, wema huwa hauozi. Wa dhambu la yusa, dhambi haisahauliki. Wadayanu la yamutu, mlipaji afi. I'mal ma shi'ta, fanya utakaye, lakini tambua kama atadinu tudanu, yale utakayofanya hilo ni deni, nao utalipwa hivyo hivyo. Dokta akasema mwacheni, atajua mwenyewe. Mungu akimponesha haya, akimpata kumponesha haya, na akiondoka duniani Allah kapanga. Sasa kama alikufa huko wanajua wenyewe, kama alipona wanajua wenyewe, lakini nakuonesha moja katika faida ya dua kubwa hii inayofanyika hapa, ambayo ndani yake kuna rachu la dawa. Nikuombeni kwa sababu muda nao umetuacha sana na tuna ratiba nyingi na tuna mambo mengi. Mimi nataka nimuombe Alhaji Dr. Sule atakuja hapa, tunakwenda kufanya maandalizi, na kesho insha Allah tunakwenda kutafuta mnyama ng'ombe. Kesho tunakwenda, kuna mnada huko, sio unaitwaje huko, sio huko Njiro Njiro huko unaitwaje? Loki. Simuona wenyewe mnavyojua ng'ombe zinapouzwa. Loki.